Jioni ambapo tutakuwa tuna log out. Ni Konde Village. Chopa yuko hapa. Inakuwaje meneja?
Shwari.
Shwari.
Tuko vizuri ba.
Bana, hongereni sana.
Tunashukuru sana, nafikiri
Unajua mimi sijawahi kuja hapa Konde Village, ndio first time leo.
karibu sana.
Kumbe mlivyosema village mmemaanisha bana.
Ni kijiji kabisa.
Tunajaribu kuwa kama mjengoni.
Ah, mmetisha sana, mmetisha sana. Yeah, so kuna watu nasikia wamealikwa pia, ukiachana na hii interview ambayo sisi tunafanya. Tuelezee kidogo.
Of course leo tume release wimbo wetu mpya wa Harmonize featuring Ruger, Single Again Remix. Kwa hiyo tukaona isiwe kinyonge, at least tufanye kitu fulani, hata sio kama kwa ukubwa huo. Tumewalika rafiki zetu, wasanii watu tofauti tofauti kujumuika kwa pamoja hata kupati. Haitokuwa hapa kwenye village kama ilivyokuwa before. Badala yake tutafanya kwenye yacht, alafu Jumamosi sasa tutakuwa na pool party hapa. Yeah.
Oh. Nice one. Hongereni sana kwa sababu pia hata track yao nilikuwa nacheki kwenye chat za Apple Music sasa hivi ndo ngoma namba 1 unajua. Katika ngoma ambazo zimetoka leo Friday.
Of course namba moja haijaanza leo, kama utakuwa umefuatilia vizuri kutoka. Nenda kafuatilie, kaweke kumbukumbu zako sahihi. Kwa hiyo hii remix imekuja kuitoa ile original vision. Kwa hiyo huko kwenye maepo, kwenye ma Spotify, huko hakuna namna nyingine ambayo inaweza ikatokea.
Au sio?
Huko YouTube na vitu vingine. Man.
Lakini hizo streaming zingine sawa, wengine kule wamewachia YouTube.
Lakini huku kwenye ukweli ukweli huku sawa.
Hivi YouTube kuna uongo mwingi eh?
Amna, sijasema kuna sehemu kuna uongo, lakini
Kwa sababu unaona kama YouTube kama unaipiga kikono hivi yani kama sio issue.
no. Unajua kila watu wanakuwa na target yao. Sisi target yetu sio YouTube. Kwa hiyo huku kwenye matarget yetu ambako yako tunaendelea kushikilia hizo namba za juu.
Unasikia? Alright, Chopa, niko na swali. Tumekuja Konde Village, tumekaribishwa. So Konde Village hasa ni nini? Hii huu mjengo ni sehemu ambayo Konde Gang inaishi, ni sehemu ambayo Harmonize anaishi, au ni studio au ni ofisi ya wasanii wa Konde? Ni nini exactly?
Of course hapa ni village, ni makazi ya Harmonize, lakini unavyofahamu Harmonize ni taasisi. Unajua Harmonize hawezi kuwa peke yake. Anaishi hapa lakini kuna studio yake hapa, kuna watu wa bendi tunakuwa nao, kuna DJs tofauti tofauti, kwa sababu Harmonize huwaga anapenda kuwa nao muda wote. Kwa hiyo ndio maana akatengeneza hii village kwamba kila mtu ambaye anataka kufanya naye kazi anaweza akawepo hapa kwa muda sahihi. Yes.
Ah, kwa hiyo ni nyumba na ofisi at the same time.
Of course, kuna ofisi lakini kuna nyumba pia. Nafikiri tutaonyesha upande wa ofisi. Yeah.
Hiyo baadaye, si ndio?
Baadaye, baadaye, baadaye.
Mimi na kimoja ambacho mimi nimekuwa na haraka yani mpaka nikakutana nacho. Kuna game room. Yaani kuna room maalum kwa ajili ya games. Yaani imekaa kistaa sana hii.
Kabisa tuna upande wa room ya game, tuna upande wenye pool table pia, kuna watu wanapenda kuogelea, tuna swimming, tuna vitu tofauti tofauti ambavyo baadaye mtakuja kuviona pia. Yeah. Yeah. Ipo kabisa kabisa. Mzee, tuko village hapa.
John Jackson atakuwa hajasikika yake, amuuliza kuna sehemu ya kuangalia pia. Wanasema tuko village hapa kuna theater kabisa. Noma sana, noma sana.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo Chopa, hiyo utakuwa sio Ujerumani, sio nchi gani huko. Shemeji yuko wapi?
No mzee, niko unajua majukumu tena. Kwa hiyo kuna muda tuna enjoy, kuna muda tunafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda wa kazi.
Kweli.
So mke wangu mimi yuko Zanzibar pia, tuna biashara na vitu vingine anaviendeleza.
Yeah.
Yeah.
Sana kumbe ulioa kabisa yani.
Shukuru sana. Kabisa, na miaka 2 kwenye ndoa bro.
Wow.
Yo.
Kabisa.
Mbona ulikuwa unaifanya kimya kimya sana?
Unajua tena sio kila kitu lazima tuweke kwenye public. Kuna vitu vingine tunaweka chini kidogo.
Yeah.
Yeah.
So mkeo anatokea nchi gani?
Natokea Italy.
Anatokea Italy.
Yeah.
Aha.
Hii parking inaingiza magari mangapi?
Oh, kwa haraka haraka ni zaidi ya magari 15.
Mimi na parking yako inaingiza magari mangapi?
Mbona ghafla? Ungenipanga mapema.
Ilibidi.